Umu, asante na wenzako kwenye kipindi si nawaza ni C Sport.
Yeah.
Ah, okay.
Mm.
Mimi naitwa Arsene Buchuti, niko msemaji wa Vitalo, pia niko mkurugenzi wa Radio Iteka FM Burundi, niko naibu mkuu wa wanahabari wa michezo wa sport Burundi.
Okay.
Naweza sema hivyo. Zamani nimekuwa marketing manager Federation ya basketball, nimekuwa MC wa rally wa basketball, wa handball na volleyball na michezo ya magari na michezo ya mamoto.
Mm. Okay. Sawa, tuzungumzie kwanza tangu umefika nchini Tanzania, kabla ya kufika kwenye mechi ambazo mmecheza, mapokeo umeyaonaje ya Watanzania, jinsi ambavyo waliwapokea?
Naweza sema pamekuwa ukarimu, upendo na imeonekana kwamba upendo imedumishwa kati ya Watanzania kwa sisi Warundi, hata kuanzia mimi msemaji wa Vitalo kwenye napita napata selfie, nimeshapigwa selfie zaidi ya 2000.
Mm.
Ukiangalia ukurasa wangu naweza viona kwenye Instagram ya Arsene Buchuti.
Mm-hmm.
Kwanza nikupongeze wewe huko mwanahabari, umetupa neno katuuliza mambo ya Vitalo.
Mm. Shukran.
Hata kwenye TV3 nimesema kwamba CFM ndo radio ya kwanza imehoji timu ya Vitalo kuhusu maandalizi, na tumepokea matokeo hayakukuwa mazuri, lakini tumepata experience.
Hakika. Mm.
Unajua, ukicheza na timu yenye iko professional na timu yako iko semi professional panakuwa tofauti. Naweza sema kwamba Yanga wamekuwa wazuri uwanjani, hata sisi tumepata experience. Tuko na wachezaji wa umri mdogo wengi under 18.
Mm.
Naweza sema kwamba tumepata experience na tumejifunza.
Okay.
Tumejifunza nini ni football, tumejifunza mafans wana andaa aje mchezo, tumejifunza administration inafanya mambo aje. Sisi kama Vitalo tumefurahia kuona Watanzania wametupenda, Dodoma wanatujua, Arusha wanatujua, Kigoma wanatujua, Mbeya wanatujua, Tanga wanatujua, Moshi wanatujua, naweza sema hata Mwanza wanatujua. Sasa Tanzania tuko na 3 weeks tuko hapa, huyu mwezi wote tumekuwa tunaandaa hiyo michezo miwili, mechi ya Pamba Jiji na mechi ya Young Africans.
Mm.
Tumecheza mechi miwili na nawaza kwamba hata timu ya Dodoma Jiji tutakuwa na partnership na zingine timu kama Ken Gold ya Mwanza, timu kama Coastal Union, timu kama Singida Big Stars, Fountain Gate, Ruvu Shooting, JKT na zingine timu tu za Tanzania.
Okay. Mm. Okay. Wakati upo Burundi tunazungumza kuelekea mechi za awali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mlionyesha kujidhatiti na kuhakikisha kwamba mkija Tanzania mnakuja kuleta upinzani wa hali ya juu. Lakini sivyo bahati, tumeshuhudia mchezo wa kwanza mkikubali kichapo cha magoli 4-0 na mchezo wa marejeano mkakubali kichapo cha magoli 6-0. Kwa nini mliamua kuchagua Tanzania, uwanja wa Azam Complex kuwa uwanja wenu wa nyumbani? Zipo timu nyingi, kwa nini ilikuwa Tanzania?
Uwanja wa Burundi haupokei michezo mikali kama michezo ya Afrika, na tunakujaga hapa Tanzania kwa juu tuko na undugu na Tanzania, lakini hivi unaona pako shida, uwanja wa Mkapa wako wanaurudia hemo, tunazima watu wa Malawi.
Mhm. Mm.
Naweza sema kwamba Warundi na Watanzania tangu ya mwaka ya Nyerere, hata Nyerere amesaidia Warundi kupata independence. Wamepita hapa Tanzania kawalipia ndege, hawakukuwa na pesa. Kama hivi niko hapa Tanzania, una suppose niko na Watanzania wananishika vizuri, sawa, na wanapenda timu yangu.
Mm. Okay. Mhm.
Naweza sema kwamba timu ya Vitalo ndio imefanya nipendwe, Kiswahili kimefanya nipendwe
Mm.
na kuwa karibu na wanahabari imechangia kwa promotion ya sisi kama Vitalo na sisi kama watu.
Okay. Sawa, baada ya kukubali kichapo cha magoli 4 kwenye mechi ya kwanza, bila shaka mlienda mkajitathmini wapi ambapo mlifeli, na tulizungumza pia mkasema kwamba kwenye mechi ya marejeano mtakuja kiutofauti, kwa hiyo huenda mkawa surprise Young Africa, lakini mkakubali magoli zaidi ya yale ambayo mlifungwa awali. Ugumu ulikuwa wapi, ama hamkuwa na mazoezi ya kutosha?
Kwanza kisaikolojia sisi hatukufungwa.
Mm.
Sisi tumekuja kusoma.
Okay.
Naweza sema kwamba unajua timu kama inakushinda, unajua football ni science, football ni matokeo.
Mm.
Matokeo hayakuwa mazuri. Hata Bayern Munich imefungwa Barcelona 8-2. Sisi tumepigwa kwenye mchezo miwili 10-0. Inafika ni football. Yenye amefika sisi zamani Yanga tulikuwa tunaipiga vile.
Mm.
Enzi za kale.
Simba hivyo hivyo. Lakini kwa kuwekeza kwa chief wa Tanzania, kwa serikali ya Tanzania kwa kujitolea, kwa kujenga mastadium na kuwekeza kwenye football, unaona kwamba vinaleta utalii.
Mhm.
Kama mimi hivi namaliza ya inga tatu, nimelipa hoteli, nimelipa transport, nimelipa kila kitu. Unaona kwamba football na sport kwa ujumla inachangia kwa development ya nchi.
Mm. Okay.
Yes.
Ushindani wa michezo mbalimbali nchini Burundi ukoje? Pengine kuna utofauti na vile ambavyo umeona hapa Tanzania?
Tanzania kuna uwekezaji, Burundi kuna upendo. Burundi wanapenda, kuna pesa. Unaweza kutana na mchezaji wetu wa kwanza iko na Tubani anaweza kupokea $100.
Mm.
Sasa huyo mchezaji ukimkutanisha na Aziz Ki anapokea $40 au 70, 40,000 au 70,000, nasikia piko tofauti hata kisaikolojia.
Mhm.
Na asema wachezaji wangu ningewapokeza kwa mchezo wamefanya.
Okay.
Unaona maandalizi sio mamoja. Na gisi wachezaji wako, salary, training imekuwa wapi, pre-season ya Yanga imekuwa South Africa, yetu imekuwa Burundi, mkiwani.
Mm. Mm. Mm.
Na tumejitahidi, sisi hatuna sponsorship. Tunaishi kwa kuchangachanga. Lakini kuona tumechangachanga tukacheza na mechi ya Yanga ikahofia, maanake sisi tumefaulu.
Mm. Okay. Pengine kipi ambacho mmekiongeza kwenye michezo miwili ambayo mmecheza licha ya kwamba mmefungwa aggregate ya goli 10-0?
Unaona sisi tukicheza ile michezo international tunakuja tuko wazuri.
Mm.
Tumecheza mechi ya Mapinduzi Cup, tukarudia na mechi ya marudio ya season zote tukakuwa wazuri, tukapeleka championship.
Mhm.
Ile mchezo imetufundisha tutakaa pembeni ya TV tuangalie makosa tuyakosoe, na tumekubali kama Yanga na tushinda.
Mm. Okay.
Yes.
Kwenye tukiangalia mpira wote duniani ambao wanafanya hizi timu mbalimbali duniani ziweze kuwa na ukubwa ni matajiri ambao wanakuja kuinvest kwenye football. Ukienda Man City utaona Waarabu, ukienda United familia ya Glazer, ukienda Paris kule Waarabu.
Mm.
Ukija Tanzania pia ukubwa wa Simba na Yanga umetokana na matajiri binafsi kuweza ku press investment kwenye
Ukiangalia bila kukata kauli, Tanzania muko milioni 60, sisi Burundi tuko milioni 12, 13.
Mm.
Yes.
Okay.
Unasikia kwamba promotion sio hailingani cha kwanza. Fedha, kupata pesa kwenye nchi havilingani. Nyie mko kwenye bahari, sisi hatuko kwenye bahari. Chenye tunataka chote tunakuja Tanzania, ikiwa magari, kuleta magari, kuleta vitu vingi vya kuchuruza.
Mhm.
Naweza sema kwamba mmeshasonga mbele. Unaona Tanzania hata Dodoma ikicheza na timu ya Rwanda au Burundi itakuwa nzuri juu watu wengi wa Dodoma watachanga pesa na maandalizi yatakuwa mazuri.
Kwa Burundi matajiri lakini wapo Burundi.
Wako Burundi lakini kama piko ile sheria ya sponsorship, panakosekana kitu. Manake kwenye uwekezaji kwa football kuna ile kodi inapunguziwa kwa wanafanya biashara. Wala haifanyi hivyo hivyo, wanajua wanawekeza, afu baadaye wanaenda kwamba kule kwenye Revenue Authority wanasema sisi tumesaidia wachezaji, tunawapa salary, wanaonesha, afu ile pesa wanapunguziwa.
Mm. Mm.
Lakini Burundi mtu anapana pesa hivyo bila kupunguziwa na anapana sponsorship bila kusema kama itarudia.
Sasa kwa sababu solution hapo ni nini, Hassan Bissuti? Kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi timu kama Vital'O haina uwezo wa kumchukua mchezaji ambaye anaweza kulipwa, kwa mfano bei ya Azizi, kumnunua na kumlipa.
Manara amesema kwamba anaweza lipa wachezaji wote wa Premier League.
Maana yake Vital'O tutaiona sasa lini ikipata wachezaji ambao wanaweza kuwa competent, wakaja kushindana na Simba, wakaja kushindana na Yanga, wakaja pia kushindana na timu nyingine, au kwa tafsiri yake itaendelea kuwa tu hivyo hivyo, au mpango ni nini kwa football ya Burundi hasa kwenye level ya vilabu?
Mm. Au mtakuwa mnashiriki tu kila msimu? Mm.
Ili kwa sababu mimi nakumbuka zamani ukitaja Vital'O ilikuwa na uwezo wa kucompete na Simba na Yanga.
Yeah. Tulikuwa tunawapiga
Tunapiga, lakini sasa hivi gap limekuwa kubwa sana.
mambo ya yes, unaona Modeji amechangia, JSM amechangia, sawa, Azam Bakhresa amechangia, lakini kwetu Au bosi wako kwenye football.
Mhm. Mm.
Sisi ni mikoa, miko tofauti. Sasa mmesema Man City hapa wanakuja Waarabu. Sasa Watanzania waje wawekeze kwenye football ya Burundi, kuna vipaji kama Fountain Gate, Macau akija kuwekeza Burundi anaweza pata wachezaji wa bei ndogo. Kama wa Modeji, Bakhresa wanafanya academy Burundi, wanaweza pata pesa. Sasa hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba sisi tuko na kazi. Kama Vital'O inamaliza miaka 8 ipeleke hata kombe, lakini tukafanya tukakuwa kitu kimoja, tukatumika pamoja, tukacheza mechi za kirafiki, tukainvest na timu yetu ikakuja kacheza na Young Africans.
Okay.
Unaweza tungekutana na Azam au Simba ingekuwa vile.
Ingekuwa. Na kwa sababu pia Burundi pia mna moja faida kubwa ambayo mnao pia, mna uwezo mzuri pia wa kuzalisha coaches kama if I'm not mistaken. Manake nini? Manake kwamba kama mnazalisha makocha wazuri pia mnaweza mkatengeneza hizo talent nzuri.
Kabisa.
Je, kuna program maalum au kuna namna maalum imetengenezwa kama sehemu ya kuweza kuzipromote hizo talents kwa kuziuza ziende kucheza sehemu nyingine?
Talent inakuwa, lakini unaona football yetu sio professional. Unaweza kuwa na kipaji. For example, tubane kama Umu anakuwa mchezaji wa Yanga Queens, lakini anamaliza chuo, wanapewa kazi redioni, anapatia hiyo salary, unakutana familia inategemea yeye, hata kwa mchezaji wa football hiyo uikubali.
Okay.
Pale wakina Pacome, wakina Aziz Ki hawana ingine program, ni kucheza football asubuhi, kucheza football usiku. Wewe kama ufanyi matangazo hapa upokei. Sasa unaweza kuwa mchezaji bora afu unakosa kazi, unasikia kazi fasi, unasema mimi ya football na heba.
Ni kweli.
Kuna wachezaji wengi wangekuwa kama Messi, lakini wanapata matatizo ya pesa.
Sawa, huyo ni semaji la Vital'O Arsenal Bichuti. Tuko naye hapa bado tu, yako mengi ya kumuuliza. Tunafahamu michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ilikuwa inachezwa pale jijini Dar es Salaam, lakini tunavyozungumza tuko naye hapa live kabisa. Pengine kipi ambacho kimemtoa Dar es Salaam kumleta Dodoma, atakuja kutujibu baada ya kupata mapumziko mafupi.
Hii ni 100.